Kanisa kama 1717 hivi, lakini wamesema mpaka ifikie huo mwaka tunatakiwa tuwe tumeshafikisha idadi ya makanisa kama 15,000 hivi Tanzania. Wakati huo tulikuwa na washirika walikuwa wako 56,794 kwa PAG, lakini ndani ya hiyo miaka 10 tunataka tuwe tumeshafika 585,850, na hii itatokana na juhudi tutakazozifanya za lile agizo tunaloagiza sasa la kwamba kila muumini anatakiwa ahakikishe anazaa muumini mpya. Sawa jamani, eh? Kila mshirika anazaa nini? Tunatumia sayansi au msemo humu wa kusema ni wa kibibilia kwamba Mkristo wewe ni kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Kondoo. Kwa kondoo usiwe ni kondoo jike, kondoo jike linalozaa. Kwa unatakiwa uzae kondoo wengine. Unapomhubiri mtu akaokoka, wewe umezaa kondoo mwingine. Hiyo kazi tunatakiwa kuifanya. Tutaiongea sana kwa hizi siku mbili ambazo tutakuwepo mahali hapa. Lakini jambo jingine ni swala la uchumba na mambo ya ndoa na familia yamesisitizwa kwenye mpango mkakati kwamba wachungaji, fundisheni makanisani masuala hayo ili watu wajue jinsi ya kuoana katika njia sahihi. Makanisa yetu yanaenda kuwa dini tu za kawaida sasa, watu wanatoroshana tu, wanaoana ovyo ovyo. Uongozi ulishaona hilo, ndio maana wakatengeneza utaratibu huo, unaona. Lakini pia wale wanandoa waendelee kufundishwa kwa ajili ya huduma za jamii. Ni kama vile kuhudumia, kutoa msaada kwa wajane, kutoa msaada kwa yatima, kutoa msaada kwa wazee wasiojiweza, walemavu, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, tunaweza tukawahudumia. Na hiyo njia ni njia pia sahihi itakayolisaidia kanisa kufikisha ujumbe wa Injili kwa watu ambao hawajamjua na tulianza mapema. Si tulianza hata kabla haujatengenezwa huu mpango mkakati, kawa tunafanya huduma za jamii, tunachangishana pesa na vitu mbalimbali. Wengine wanaleta vyakula, wengine wanaleta nguo, wengine wanaleta pesa, kila mmoja kwa namna. Halafu tunaangalia kwenye kijiji. Tulianza kwa hatua ya kawaida tu, kawa tunahudumia wajane waliomo kanisani, wahudumia yatima waliomo kanisani, lakini tukasema hapana, twende nje ya kanisa. Tukawa tunaongea na wenye viti wa vitongoji, unamwambia awaorozeshe yatima wote waliomo kwenye kitongoji chake. Naenda kitongoji kingine, vitongoji vyote katika kijiji. Watu wa tunafanya, mkifanya mwaka huu kuhudumia wajane, mwaka unaokuja tunahudumia watoto yatima. Kwa tulianza tukawa tumekusanya watoto halafu tukawapa mahitaji. Wanafunzi tuliwanunulia uniform na mpimia kaptula kama ni mvulana na shati. Tuliwaita wale watoto, tukaleta fundi akawapima, tukaenda kununua vitambaa wakashonewa. Nawanunulia pia na madaftari, sabuni na kalamu na vitu mbalimbali. Ule mwaka tulifanikiwa kuhudumia watoto 95 tuliowahudumia kwa huduma za uniform pamoja na nini. Huo mwaka tuliita hata mpaka na mkuu wa wilaya na tulitoa matangazo, kama ulisikiliza, walikuwepo RFA pale, Radio Faraja na radio zingine walirusha hayo matangazo. Kwanza hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo mwaka kwa mwaka. Mwaka jana tulikuwa tunahudumia wajane, hivyo hivyo tukawaleta kwenye vitongoji vyote. Mwaka huu tumefanya mwezi wa 8 tumehudumia watoto yatima. Lakini uone imetusaidia sana. Hao watu wengi tunaokuja kuwapa misaada ya kibinadamu, hao wengi wao wamekuwa wakijawa na upendo wa Yesu. Nasema kama kuna kanisa inaweza kutujali hivi, kwa nini kama kuna sisi watu tunawaambia Mungu ndiye anayewatendea hayo. Mungu anawapenda, amepitia sisi wanadamu wenzenu kuwatendea hayo. Wauone upendo wa Mungu kupitia nini? Kanisa. Kanisa ni kitengo kinachowakilisha upendo wa Mungu hapa duniani. Watu hawawezi kumuona Mungu kwa sura yake, wanamuona Mungu kupitia kanisa lake. Kanisa ndio mwakilishi wa sura ya Mungu hapa duniani. Kwa sisi kanisa tukifanya hayo, unaona tukashangaa sana. Nadhani hata mwalimu wetu mkuu wa shule kuna mwaka tulimkaribia, si mwaka juzi, alikuwepo kwenye hilo tukio letu. Unaona, akawa anatuchukulia chukulia na matukio hivi. Na yeye ndiye alihubiri siku ile. Wale wenye viti wa vitongoji, kwa sababu hatuna waalika siku hiyo, wanakuwepo nao, wanakuja na watu wao. Tukaona mwenyekiti wa kitongoji mmoja anasema, jamani, kama kanisa la PAG mnafanya haya, mimi naamua kuwa mshirika wa kanisa hili. Na mwingine akasema hivyo. Sasa mpaka sasa tunao wangapi wenye viti wa vitongoji? Wangapi? Watatu mle kanisani, washirika wetu waliamua kuokoka kwa sababu ya matendo ya kufanya huduma za nini? Za jamii.